Lakini kuna utaratibu. Hao wote tunakula ambao nini, sio tunachimba, tunapima. Wako wapi hawa?
Wai basi vipimo vyote viko juu, simuwai huko tuje tumalize na hao vipimo. Hapa juu Mwembeni, sio umesema wakusanyika vipimo juu wote.
Hakuna wa kupima, atakayeteuliwa kupima hamna.
Na
Tupime wote.
tunapima wote.
Atakayeteuliwa kupima ndio tunakula naye msala.
Mwembe.
Katuma alikuwa poli la maelfu.
Ah, yani mimi ninachojua.
Kuna utaratibu. Ngoja waje hao, kuna utaratibu. Huwezi ukafika, yani kuna utaratibu kila kitu.
Katuma ilikuwa aliyesajili madini anaruhusiwa kupima.
Ni sawa na nyumba yako, una watoto wako, mtoto wako ni mtoto wako tu, lakini wewe ndo unamjua jinsi ya kumfundisha.
Uza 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 uza.
Lakini ikitokea dharura, hata mtu wa vijana anaweza kumfundisha, lakini huwezi wewe mtu fulani ukasema ndio unamfundishia. Kwa hiyo kuna utaratibu pale.
Wangekuwa wanaweka na tangazo, tunataka kipimo cha fulani na cha fulani, sio watu wanakuja hapa
Ingalau kimo cha chini. Vio tu hata
Amini kwa anachenda hilo, sio hivyo.
vio hata 100 tu.
Sikiliza, hata mia.
Kwa sababu sisi wenyewe hao wagundue sehemu.
Zishagundulika, wagundua mara mbili.
Kuna siku hapa zitaisha na sisi tunapima. Yaani kikubwa hawa ni kuwapangia taratibu tu jamani, kila kipimo shilingi kadhaa.
Yaani mimi ni wachokiona.
Waende waingie kazini, si ndio? Au jamani, sio hivyo?
Eh.
Kama ni 2000 watoe 2000, kama ni shilingi.
Shida usimamizi. Unasikia, umenielewa? Wewe unapima huku.
Basi sawa, mimi niko chini ya mamlaka yenu bwana. Nawasikiza nyinyi.
Usimamizi, yani hapo wasimamizi wakipatikana wengi.
Bundala. Watu wasubiri waje mabosi tusikie
Shida hamna.
Naye ni bosi huyu.
Lakini kwa watu saba atadanganya.
Hapa sika wanatakiwa, yaani tungetafuta stika. Kila mashine inayopima iwe na stika, biashara imeisha. Au unasema uongo?
Ana ndio la msingi.
Eh, basi.
Na ndio la msingi.
Kila mashine inayopima iwe na stika, biashara imeisha. Stika kama ni shilingi 10,000, kama ni shilingi 5,000, kama ni shilingi ngapi, ndio tunataka kufanya utaratibu huo.
Hao wote hawa ni wenye pombe wenzetu, malaya wenzetu, wanawake
Eh. Hawezi kumzuia mtu asipime,
Sikiliza.
wanatulia, walete hela.
ni bora umwambie anunue stika basi.
Ndio.
Eh, kesho na kesho kutwa utamkuta sehemu nyingine inakuwa kazi.
Ni sahihi kabisa.
Eh.
Yaani nyewe mkae tu vizuri na wenzio, myapange, usimamizi uwe tayari, sika zimekamilika, kama wanachangia kurudisha gharama zenu, kusha habari.
Wao watu wapime, ila mwisho wa siku stika. Basi.
Kama ni laki laki, kama ni mia mia mbili watoe hela, kusha habari.
Watu wametoka Makatuma kuja kupima, alafu namwambia asipime, anakuelewa.
Ngoja
Na watu
Hawa ni stika.
tunajua kuna utaratibu, ngoja.
watinduaji wapo wanakula ugali. Wengine wapo huko wanatindua.
Yaani kuna watu sasa wana utinduaji hapa.
Pale
Sika za nini? Subiri dhahabu zilie.
Umeona?
Wanakuja.
Hasa takiwa wao, kwa sababu watu wanataka wakapimiwe michanga, kuna waelekeze watu fanya haraka, kwa sababu watu wapewe mwongozo. Unajua wanachozungumza ni cha msingi.
Wape mwongozo mapema.
Wapewe mwongozo ili kila mmoja ajue panapombidi ni hapa, panapobidi ni hapa.
Yaani kinachotakiwa mtu asipime bila msimamizi.
Msimamizi.
Ila kusema vipimo vinne vipime unaleta mauaji.
Bado kuna utaratibu, sikiliza, kuna utaratibu, ndio hiyo utaratibu ndio unatakiwa. Kipimo chako kimepima, dhahabu itachukua nani, atakuweje na kwenye mgao utakaeje?
Hapo sawa. Wala sasa
Yupo mlinzi.
Sasa umeingiza
Sasa wewe baza, ina maana mlinzi yupo.
sasa ndio vitu ambavyo nilikuwa nazungumzia kwamba utaratibu ukiwekwa vizuri,
Alafu walinzi baza ni wadogo, vifusi ni vingi. Kama waliovaa si nini hawa?
Yaani kwa huyo aliyeteua walinzi 10, wengine migambo hapa.
Ni wadogo, vifusi vingi.
na ndio hilo sasa tunazungumza.
Sasa
Ma security
Uko sawa na mimi.
kwa cha msingi hapa baza, wewe kama kasabu nyewe ndio mpo hapo, ongezeni
tupo hapa tumepitia walinzi.
Alafu sikiliza.
walinzi.
Yaani wewe hichi kimo.
Hata wafike 100 walinzi.
Wewe hata kelele achana nacho kwa sababu wewe si unatetea wenzio sawa.
Sisi
Wewe hichi tayari tunakiandika.
Unasikia mbona hata utaratibu walikuwa wanafanya sehemu nyingi.
mimi sawa, mimi shakubali
Tayari wewe umeongea kuzungumzia wenzio. Sasa usiongee sana watakuchukia.
wengine basi sawa.
Sawa? Ukiongea kidogo unatulia.
Sawa basi.
Sababu yako ashakubeba.
Sawa sawa.
Sasa unafiki, unasikia?
Mzee.
Sawa basi. Mimi natetea.
Unafiki sio mzuri. Unajua
Sawa, uko sahihi.
Mimi
unaongea cha msingi.
Ila usizidi sana,
natetea.
Lakini sikiliza.
utauza chinja mbwa.
Wangefanya hivi, wapima mainspekta wao wengi tu wanaosimamia.
Basi.
Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini wewe unaposema kila mmoja apime, kila mmoja anakuja kupima, itakuwa vurugu.
Ndio maana tumesema hivi, kati kwenye mainspekta wawe hata 50 sio 10.
Sasa tu baza walinzi wengine muongeze.
Yes, wewe ndio unakuja kwenye tija nzuri. Yaani kwamba usimamizi isilete vurugu.
Taratibu zinapangwa vizuri, tuwasubirie wanakuja hapa.
Lakini wewe kusema kila mmoja anakuja na kipimo, kila mmoja anakuja kupima, kila mmoja
Watu tumepitia jeshi tu hapa.
Ngoja.
yote ipo vya
Yaani ngoja waje watamaliza.
Oya, watu tumepitia, oya, we Bundala.
Yaani hapo wewe unarudi bado.
Watu tumepitia jeshi, nafasi mbona mnaweka watu 10?
Sawa.
Unasikia? Walinzi 20 pande.
sasa aliyowaita nani wa vipimo? Kwa sababu unaona sasa mbona wanachelewa kuja sasa?
Wao wenyewe wote wanasema waje. Oya, wasemaje wanakuja wahusika wanakuja
Baza
Oya tulia wewe. Oya tulia.
Wenyewe.
Wamesema kusanyiko pale.
Sawa. Hapo sawa.
Ila sababu wamekaa kikao, ngoja waje watajadili wenyewe.
Wenyewe.
Kuwasikiliza wewe.
Ndio. Sasa.